Naitwa Saidi Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na diplomasia nchini Tanzania. Ama kwa hakika leo hii tunazungumza japo kwa muktasari kuhusiana na namna ambavyo kama taifa tumekuwa tukipata kupokea wageni mbalimbali kwa maana ya viongozi wa mataifa mengine wanaokuja nchini Tanzania, na wakati mwingine pia viongozi wetu wa Tanzania tumekuwa tukishuhudia wakisafiri kwenda katika mataifa mengine. Sasa kuna mengi ambayo huwa yanajitokeza katika ziara za namna hiyo za kiuongozi, na kiukweli mambo ambayo kimsingi huwa yanazungumzwa sana ni masuala ya mahusiano na ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Na kwa kuzingatia hilo, tunaweza tukasema kwamba hiyo ndio diplomasia yenyewe. Na diplomasia ni utaratibu fulani wa kuratibu namna ya kuhusiana baina ya taifa moja na jingine. Na kwa zama tulizonazo, diplomasia imejikita zaidi katika mahusiano na mashirikiano katika ngazi ya kimataifa, kwa maana ya kwamba taifa moja na taifa jingine, bila kujali kwamba taifa hili ni bora zaidi ama ni kubwa kiuchumi ama ni dogo kiuchumi, lakini namna wanavyotengeneza utaratibu wa kuhusiana ndio maana hasa ya diplomasia. Na siku hizi kumekuwa kuna neno mashuhuri sana linatamkwa, diplomasia ya uchumi, kwa maana ya kwamba ni kama tawi fulani ambalo linapewa kipaumbele, ingawa diplomasia zipo nyingi za mahusiano, za mashirikiano, za biashara, za michezo na nyinginezo, lakini hii ya kiuchumi imekuwa ikipewa msukumo zaidi, hasa tunapozungumzia swala la ziara za viongozi wakubwa. Kwa sisi kama Tanzania, kama taifa, nasi pia tumekuwa tukipokea viongozi ambao wamekuwa wakitutembelea, na kama nilivyosema awali, hata viongozi wetu pia huwa wamekuwa wakiyatembelea mataifa mengine, kwa maana hiyo hiyo ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya taifa moja na jingine. Katika kuligusia hili, tunafahamu kwamba hivi karibuni hapa nchini Tanzania tulikuwa tuna ugeni mkubwa. Naweza nikasema ni ugeni mkubwa kwa sababu aliyetutembelea alikuwa ni makamu rais wa taifa kubwa duniani kiuchumi, lenye nguvu kubwa za kiuchumi na nguvu za kijeshi pia. Taifa la Marekani. Alikuwepo hapa makamu rais wa Marekani, Mama Kamala Harris alitutembelea Tanzania katika kama sehemu ama mojawapo ya nchi zile nchi tatu ambazo alikuwa anakusudia kuzitembelea katika bara la Afrika. Na kwa kweli ujio wake kabla, wakati yupo hapa na hata baada ya kuondoka umetengeneza mjadala miongoni mwa Watanzania wa kawaida, taasisi mbalimbali na wadau wengine ambao wanahusiana na masuala ya mahusiano na mashirikiano ya kimataifa, nao pia wamekuwa ni sehemu ya mjadala kuhusiana na ziara hizi za viongozi. Na katika uga mpana zaidi, wanaitizama ziara hii ikiwa kama ni ziara ya kiongozi wa juu wa tano wa Marekani, wa serikali ya Marekani ya sasa hivi kuja barani Afrika. Manake inatoa picha kwamba taifa lenyewe la Marekani kuna namna ambayo linalitazama bara zima la Afrika, pamoja na kwamba kuna hizi ziara sasa zinafanyika baina ya nchi fulani fulani, lakini Marekani kama kwa ujumla wake kama taifa ina namna ambayo sasa inalitazama bara la Afrika. Na ndio maana unaweza kuona katika kipindi kifupi kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa tatu tumeweza kupata viongozi watano wakubwa kutoka serikali ya sasa ya Marekani kulitembelea bara la Afrika. Sasa hii pengine ni matokeo ya mkutano wa kilele wa Afrika na Marekani, kwa maana ya kwamba viongozi wa Afrika walialikwa nchini Marekani mwezi Disemba mwaka uliopita wa 2022, ambako pamoja na mambo mengine Marekani ilijieleza kinagaubaga kwamba ina mtazamo mpya kuelekea katika bara la Afrika na inahisi kwamba inao wajibu inaopaswa kuutekeleza kuelekea kwa mataifa ya Afrika. Na nadhani ziara hizi sasa ni maandalizi ya kile ambacho Marekani imekiahidi kwamba inataka ikifanye kwa ajili ya mataifa ya Afrika. Ni ukweli usio na shaka kwamba mataifa mengi ya Afrika ni mataifa ambayo yapo katika kundi la mataifa yanayoendelea, ukitoa mataifa machache sana ambayo yamepiga hatua kubwa za kiuchumi, ambayo wakati mwingine huwa yanajumuishwa pamoja na mataifa yaliyoendelea pengine katika ngazi ya viwanda na kadhalika. Lakini kiukweli idadi kubwa ya mataifa barani Afrika ni mataifa ambayo yanachukuliwa kwamba ni mataifa yanayoendelea, kwa maana uchumi wao bado ni mdogo. Na kwa msingi huo, inapotokea mataifa hayo madogo yakapata nafasi ya kukutana na mataifa makubwa, maana yake kunakuwa kuna mazingira ya kutengeneza uhusiano, ushirikiano pia.
katika maeneo mbalimbali ambao wanaamini yanaweza yakawa yanatatua baadhi ya changamoto ambazo mataifa haya yenye uchumi mdogo huwa yanakabiliana nazo. Kwa sababu kuwa na uchumi mdogo pia kuna tafsiri yake pana, ingawa sio sehemu labda ya majadiliano yetu ya leo, lakini kwa muktasari ama kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba wakati mwingine uchumi mdogo unaambatana na changamoto nyingi. Na hizi changamoto ndizo huwa zinapelekea mataifa haya machanga kiuchumi yalazimike kutengeneza mahusiano na mataifa makubwa. Sasa kwa hiyo Marekani wanafanya hivyo kama Marekani, lakini pia si Marekani peke yao. Yako pia mataifa mengine ambayo yamewahi kufanya hiki ambacho Marekani inakifanya hivi leo. Ni kwamba mataifa makubwa kiuchumi kama China na mataifa mengine kama Urusi nayo pia yamekuwa yakifanya mikutano kama hii. Kuna mkutano ambao huwa unafanyika kila mwaka nchini China ambayo nao huwa inahusisha China na Afrika, kwa maana ya kwamba kila mwaka viongozi wa Afrika huwa wanakwenda nchini China kufanya mikutano na viongozi wa China, na viongozi wa China huwa wanatoa na wenyewe kile ambacho wanadhani wanapaswa kukifanya kwa bara la Afrika katika namna ya kutengeneza mahusiano na mashirikiano. Lakini Urusi pia ni miongoni mwa taifa ambalo nalo limeshaanza kufanya vikao kama hivi vya mahusiano baina ya Urusi na Afrika. Sasa kwa nini haya yote yanajitokeza? Lamba leo tunaona kuna Marekani na Afrika, China na Afrika, Urusi na Afrika, na haya mataifa ni mataifa makubwa ambayo yanashikilia zile hatamu za uongozi katika maeneo ya uchumi, lakini pia na maeneo ya kijeshi. Ni kwa sababu bara la Afrika pengine bado liko katika mazingira ambayo nimeyasema awali kwamba nchi zake nyingi zina uchumi mdogo, lakini pia nchi zake nyingi ni wazi kwamba bado zina rasilimali nyingi za kutosha ambazo zinaweza zikawa kwa mataifa yenyewe ya Afrika ni fursa ya kuyafanya yaweze kuendelea kutoka katika hali yaliyokuwa nayo ili yaweze kupiga hatua mbele. Lakini fursa hizo ili ziweze kutimilika ni lazima yashirikiane ama yahusiane na mataifa yenye nguvu na yenye maendeleo katika sekta hizo, kwa maana ya kwamba wakati mwingine inahitajika teknolojia fulani ili ile rasilimali iweze kutumika na kuleta tija. Kwa msingi huo, unapokuwa ile teknolojia ipo katika mataifa yaliyoendelea, ndio maana unaona kwamba hakuna namna haya mataifa yenye uchumi mdogo na rasilimali nyingi hayatakuwa na namna ya kukwepa isipokuwa kushirikiana na wale walioendelea. Lakini walioendelea wanapoyatazama mataifa ya Afrika yenye rasilimali hizo, na yenyewe pia yanakuja katika sura ya kwamba yanazihitajia zile rasilimali ili na zenyewe ziwe ni sehemu ya kuendeleza yale maendeleo makubwa ambayo tayari wameshayapata. Kwa hiyo ndio maana unaona ni kama kuna kupigana vikumbo hivi kwa wakubwa katika kulitazama bara la Afrika. Sasa hii inayaweka mataifa ya Afrika wakati mwingine katika changamoto na mijadala mbalimbali kuhusiana ni namna gani bora zaidi ambayo mataifa yanapaswa kushirikiana na hayo mataifa makubwa. Sasa kwa kuwa tunazungumzia swala ambalo limetokea Tanzania hivi karibuni, maanake tunaweza tukaangazia kwa muktasari kwamba kile ambacho kimetokea katika ziara ya makamu rais wa Marekani hapa nchini Tanzania, Mama Kamala Harris. Ujio wake kama ambavyo nilitangulia kusema ni ujio mkubwa kwetu sisi kama taifa, kwa sababu tunapata fursa nyingine ambayo pengine kwa kipindi fulani tulikuwa hatunayo ya kimahusiano ama ya kuboresha mahusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na Marekani. Kihistoria, Tanzania na Marekani wamekuwa na uhusiano wa muda mrefu tangu siku ambayo Tanganyika ilipata uhuru wake, siku ile ya tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961, wakati bendera ya mkoloni Uingereza ikiteremshwa na bendera ya Tanganyika huru ikipandishwa, ndio siku hiyo hiyo ambayo Marekani nao walifungua rasmi ubalozi wao hapa nchini Tanzania. Manake walitengeneza mahusiano na serikali ya Tanganyika wakati huo ambao baadaye ikaja kuwa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna uhusiano wa kihistoria wa muda mrefu baina ya Marekani na Tanzania. Lakini kwa namna takribani miongo 6 ama tunaelekea miongo 7 sasa ya mahusiano haya, wakati mwingine yamekuwa yakilazimika kuboreshwa na wakati mwingine yakilegalega kidogo, na hii ni hali ya kawaida katika mahusiano yoyote yale kwamba siku haziwezi kufanana. Na kwa msingi huo ni kwamba iko miradi na shughuli mbalimbali ambayo taifa la Marekani limekuwa likizifanya hapa Tanzania kama sehemu ya kumsaidia rafiki yake ambaye ana uhusiano naye kwa muda mrefu na ushirikiano naye kwa muda mrefu. Tunaweza tukataja kwa ufupi tu ama kwa uchache baadhi ya mambo ambayo Marekani ambayo imekuwa ikiisaidia Tanzania. Kwa mfano, serikali ya Marekani imekuwa ikiisaidia Tanzania katika eneo la elimu. Na kupitia hapa wana utaratibu wao kupitia taasisi inaitwa Peace Corps ambayo inatuma watumishi wa kujitolea ambao huwa wanakuja hapa nchini Tanzania Na wanaenda katika mikoa mbalimbali ambao wengi wao wanafanya shughuli aidha za ualimu, kufundisha katika baadhi ya mashule, lakini pia wengine huwa wanajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo swala la elimu kwenye mashule na elimu kwenye eneo la mazingira wamekuwa wakilifanya hawa watu wa Peace Corps ambao wanaratibiwa na serikali ya Marekani. Lakini kama haitoshi, wanalo shirika lao la misaada USAID ambalo nalo kila mwaka katika bajeti zake lina ofisi zake hapa nchini Tanzania na limekuwa pia likitoa misaada ya kifedha na kuwawezesha wananchi wa kawaida katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia kulikuwa kuna mradi kama wa Feed the Future. Huu ni mradi ambao unaendeshwa na serikali ya Marekani kupitia mashirika yake ambayo yanafanya kazi hapa nchini Tanzania, lakini umejikita zaidi katika kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, na wananchi wengi zaidi ya 60% ya Watanzania wanategemea uzalishaji wao kutokana na kilimo. Kwa hivyo Feed the Future wanafanya miradi hii kuweza kuwasaidia wakulima mbalimbali kuweza kuzalisha kwa ubora na kwa kiwango ambacho kinaweza kikawapa tija ya kuwa na mazao mengi ambayo wanaweza wakayauza na wakajipatia fedha nyingi, fedha ambazo zitawafanya kwamba waweze kutatua changamoto zao mbalimbali. Lakini pia tunaona pia kuna miradi kama ya ukimwi na ambayo pia wanatoa fedha, tuliona kwenye malaria na maeneo mengineyo. Lakini kama haitoshi kwenye eneo hilo la miradi, pia kuna maeneo mengine ambayo serikali ya Marekani imekuwa ikijihusisha nazo hasa katika masuala ya utawala na demokrasia na haki za binadamu pia. Kwa hiyo wakati mwingine imekuwa ikishirikiana na serikali ya Tanzania katika kutathmini na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakaendesha masuala ya utawala bora vizuri, kwa maana ya kuwapa mafunzo. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wanapata nafasi za masomo ya kiuongozi kupitia miradi kama ya YALI kule nchini Marekani. Wanakwenda viongozi vijana, wanakwenda wanajifunza masuala ya uongozi ili wakirejea nchini waweze kutumia ile taaluma na uelewa walioupata kuweza kufanya mazingira ya uongozi nchini Tanzania yaweze kuwa ni bora. Lakini pia pamoja na hayo, labda tu kwa muktasari pia ninaweza nikagusia katika eneo hilo, wamezungumzia pia masuala ya demokrasia, huwa wanayatazama kwa umakini mkubwa, na wakati mwingine inapojitokeza, kwa kuwa ni mifumo ambayo na sisi kama taifa changa tulirithi kutoka hasa kwao wa Marekani, maana ndio wenye demokrasia yao. Maana ni kwamba pale ambapo wakati mwingine kunafanyika mambo ambayo yanaonekana yako kinyume na ile misingi mikuu ya kidemokrasia ama misingi mikuu ya haki za binadamu, basi Marekani huwa aidha kwa kuishauri Tanzania ama kwa kutoa maelekezo. Wakati mwingine huwa inafanyika hivyo ili kuhakikisha kwamba mazingira ya utekelezaji wa shughuli za kidemokrasia na shughuli za haki za binadamu yanafanyika kulingana na ile misingi na taratibu ambayo dunia imeshakubaliana kwamba tutafanya katika utaratibu huu. Kiukweli katika eneo hilo kuna changamoto, na hiyo changamoto wakati mwingine inaanza na sisi wenyewe, hasa kwa eneo kubwa, kwa sababu ili uweze kushinda katika changamoto hiyo ya kwamba kuna mtu ambaye una mashirikiano naye na ni mtu ambaye anakuahidi kukupatia pesa, ni namna gani ambavyo wewe mwenyewe umejipanga kuweza kuutumia ule msaada wako ukakupa tija. Kama ambavyo umesema, ni kweli kwamba ukiizungumzia hii miradi katika maneno utaona kwamba ina mambo mazuri, ina matokeo mazuri, lakini ukienda katika kupima uhalisia kwa yale ambayo yanatarajiwa kutokana na miradi hii, unaweza usikutane na kile kitu kwa 100%. Sasa hapo ndipo ambapo nadhani ni sehemu muhimu kwa mataifa haya madogo ikiwemo Tanzania kujitathmini sana, kwa maana ya kwamba kama tunafundishwa uongozi, ni lazima tuhakikishe kwamba huo uongozi kweli tunaufanyia kazi na tunaufanyia kazi kikamilifu kwa maslahi mapana ya mataifa yetu. Kama tunafundishwa demokrasia, ni lazima hiyo demokrasia tuhakikishe inatumika kwa ajili ya maslahi mapana ya mataifa yetu. Kama tunapewa misaada kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo miradi niliyoitaja kwa uchache, basi ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya usimamizi mzuri ambao ule usimamizi kweli utatoa matokeo yaliyokusudiwa kwenye miradi hiyo. Lakini kuna changamoto ambazo huwa kiukweli zinajitokeza, na ziko changamoto ambazo zinatokana na yule anayekusaidia na ziko changamoto ambazo zinatokana na sisi wenyewe. Kwa anayekusaidia wakati mwingine kwa kujua kwamba wewe unahitaji msaada wake, basi huwa wanakuwa pia wana mambo yao ya ziada ambayo huwa wanayaingiza kuyaambatanisha na hiyo misaada yao, kutaka kwamba lazima uyatekeleze, ili kwamba mwisho wa siku yale mambo ya ziada mara nyingi huwa yanawapa faida zaidi wao kuliko wewe ambaye unapewa huo msaada. Na wakati mwingine kile wanachovuna wao kinakuwa ni kikubwa zaidi kwenye upande wa faida kuliko kiasi cha fedha ambacho wamekitoa kwako wewe. Kwa hilo ni la upande mmoja. Lakini upande wa pili, wewe unayepokea ule msaada, hata kama ni kwa kiwango kidogo, Unautumiaje ule msaada katika kufikia yale malengo uliyoyakusudia ili ujikwamue kutoka hapo ambapo ulipo kuweza kupiga hatua mbele. Hapa ndipo ambapo nasema kwamba mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania bado tuna changamoto ambayo tunahitaji kuifanyia kazi. Pesa hizi nyingi sana huwa zinakuja kiukweli na kiuhalisia kabisa. Ni nyingi kwetu sisi kwa sababu tuna uchumi mdogo, lakini ni chache kwao kwa sababu wana uchumi mkubwa. Lakini sisi hizi pesa tunapozipata tunakuziita kwamba ni nyingi kulingana na kiwango cha uchumi wetu, tunazitumiaje? Unaweza ukaona kwamba matumizi yetu huwa mara nyingi yanakuwa hayalengi yale malengo tuliyoyakusudia. Tumekuwa tuna tabia ambayo ilikuwa imejijenga tuseme, na sasa imekuwa ni kama hulka yetu. Manake wanasemaga mazoea huwa yanajenga tabia, na tabia ikikomaa inakuwa ni hulka. Hulka wakati mwingine hadi kuibadilisha inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tumeshatoka kwenye mazoea tukajenga tabia, na sasa tunaelekea kufikia kwenye viwango vya kuwa ni hulka yetu ya kubadilisha matumizi ya fedha ama kuzitumia katika kuzitapanya bila kufikia yale malengo tuliyokusudia. Hivi karibuni hapa Tanzania zimesomwa ripoti mbili. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka uliopita, lakini pia ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Nini kimejiri kwenye ripoti hizo? Ni kwamba imedhihirisha wazi kwamba pamoja na kwamba viongozi wetu wamekuwa na jitihada kubwa ya kujaribu kusafiri kwenda kwenye nchi zingine kutafuta fursa za misaada na mikopo, hiyo tunasema kwamba ni mikopo wakati mwingine kwa sababu ya urafiki tunaipata kwa gharama nafuu, lakini malengo ya viongozi ni kwamba ile fedha ije ifanye mambo fulani ambayo yatakuwa na tija kwa wananchi. Lakini tunapokuja sasa, mkopo tumeshaupata, msaada tumeshaupata, tunautumiaje? Anakuja CAG mwaka unaofuata anatueleza vitu ambavyo kiukweli ni vya kusikitisha, kwa maana ya kwamba tunakuwa tumetoka kabisa nje ya lile lengo la matumizi ya zile fedha. Na ripoti hizi kila mwaka zimekuwa zikionyesha wazi changamoto ambazo zinajitokeza katika usimamizi wa fedha za umma na namna ambavyo fedha za umma kwa kiwango kikubwa zimekuwa zikipotea na kusababisha yale malengo yasiweze kufikiwa. Sasa haya ndio mambo ambayo wakati mwingine huwa yanasababisha kwamba tunazungumzia miongo sita tangu tulipopata uhuru, miaka takribani zaidi ya 60 sasa tunasaidiwa na mataifa haya makubwa, lakini kiuhalisia tunaonekana ni kama hatupigi hatua mbele, kwa sababu zipo changamoto ambazo pia pamoja na wale wanaotusaidia wana changamoto zao, lakini na sisi kuna zingine ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo ni lazima sasa kama taifa, kwa kuwa tunazungumzia tathmini ya kwamba ni namna gani kama taifa tunaweza tukanufaika na ziara kama hizi za viongozi, aidha kuja kwetu ama sisi wa kwetu kwenda kwao, manake ni lazima tubadilishe fikra na mitazamo yetu kama Watanzania, tuone kwamba tunayo nafasi na wajibu wa msingi kabisa wa kwamba ile fursa yoyote hata kama ni ndogo kiasi gani ambayo tunaipata kupitia katika mahusiano na mashirikiano hayo, basi tuitumie vizuri na kizalendo ili iweze kuwa na matokeo kwa ajili ya watu wetu. Lakini tukimesa hapo, tukifanya makosa hapo, manake hawa watu wataendelea kuyatumia makosa hayo hayo kutunyonya kwa miaka mingi mingine ijayo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi, kwa kulitizama hili, naona kwamba hizi changamoto ni lazima tuzianzie kuzitafutia suluhisho lake sisi wenyewe ndani. Kama ambavyo nimetoa mfano wa hizi ripoti mbili, wananchi wengi sasa wamekuwa kwenye mjadala wa kuhitaji kuona hatua zikichukuliwa dhidi ya wale ambao wamekuwa wakifanya ubadhirifu na upotevu wa fedha za umma, jambo ambalo linaonekana kiukweli halifanyiki kwa miaka mingi, japo ripoti zinasomwa, lakini unakuta aliyekosea mwaka uliopita adhabu kubwa aliyoipata ni kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, alafu ripoti itakayofuata inatoka na mtu yule yule kutoka eneo B alikohamia akifanya makosa yale yale na pengine ni makubwa zaidi ya yale aliyofanya alipokuwa eneo A. Kiukweli inafikia hatua huwa wanapata hata na wao changamoto. Na niseme wazi kwa mfano ambao uko wazi, kwa mfano serikali ya Marekani ya iliyopita kabla ya hii ya sasa hivi ya Donald Trump ilikuwa ina maneno makali sana kwa mataifa ya Afrika kwa ajili ya mambo kama haya. Na ndio maana hata yeye mwenyewe aliwahi kukaririwa Donald Trump akisema kwamba wakati mwingine anapohudhuria vikao vya kimataifa, ikishafikia ajenda za kujadili changamoto za Afrika, yeye alikuwa anasema nilikuwa nakiacha kiti changu wazi kwa sababu naona shida kujadili changamoto za watu ambao wao wenyewe hawako tayari kutatua changamoto zao. Kiukweli yalikuwa ni maneno magumu sana kwetu sisi wa Afrika, lakini ilikuwa ni ujumbe ambao tulipaswa tupokee kwa mtazamo chanya na tuufanyie kazi, ili kesho kesho kutwa wakubwa hao badala ya kuacha viti vyao na kuamua kuondoka kama alivyokuwa akifanya Donald Trump, wakae na tukubaliane kujadiliana changamoto, kwa maana ya kwamba kila upande huo una manufaa kutokana na kile ambacho kinafanyika. Kwa Kwa hiyo ni udhihirisho kwamba wakati mwingine sisi tunapokuwa hatufanyi vizuri katika yale ambao wao wanatusaidia, hata wao pia huwa wanakuwa na mitazamo hasi kuja katika mataifa yetu. Na hili kiukweli limedhihirika kwa mfano huu ambao aliueleza Donald Trump, ambao kiukweli Waafrika wengi ni kama ulitugusa na wengi wakachukizwa, wakaona kama wamesemewa maneno magumu ya kudhalilisha, lakini kiukweli ulikuwa ni ujumbe ambao tulipaswa tuufanyie kazi ili haya ambayo yanaonekana ni kama mapungufu tulionayo tuyatafutie suluhisho. Na mimi naamini kabisa uwezo wa kutafuta suluhisho kwenye haya upo na uko miongoni mwetu sisi wenyewe. Rai yangu kutokana na ziara ya hivi karibuni ya makamu rais wa Marekani Mama Kamala Harris alipokuja Tanzania, amezungumza ama amekubaliana masuala kadhaa kwamba taifa la Marekani linaweza likafanya kwa kushirikiana na Tanzania. Wamezungumzia masuala ya kuwawezesha wanawake, wamezungumzia masuala ya kuwawezesha wabunifu na hasa katika eneo la teknolojia, na hapa limelengwa kundi zaidi la vijana ambao wengi wana taaluma, wengine hadi za vyuo vikuu, lakini kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira. Lakini kwa kuwa wanayo ufahamu na maarifa, wakiwezeshwa wanaweza wakatumia ule ufahamu na maarifa yao kuweza kufanya ubunifu katika eneo la teknolojia. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo pia wameahidi watashirikiana. Lakini kiujumla wake Marekani imetenga takribani dola milioni 560 kwa ajili ya Tanzania katika bajeti yake ijayo, hasa mwaka ujao wa fedha wa 2024. Kwa hiyo ni fedha ambayo tunaamini itakuja nchini Tanzania, aidha kwa ukamilifu wake ama vinginevyo. Lakini sasa fedha kama hizi zitakapokuja wakati huo nchini Tanzania, ni namna gani ambavyo sasa watu wa kawaida wanaweza wakanufaika? Ni kwamba moja ya mambo ambayo tumeyashuhudia katika ziara hii ni kwamba ni kama umefunguliwa mlango hivi au dirisha la mazungumzo ya kibiashara baina ya Tanzania, ya wafanyabiashara wa Tanzania na wa Marekani. Hizi huwa ni fursa ambazo mara nyingi wa Tanzania huwa hatuzitumii kiukweli, lazima tukubaliane. Tunapoona kwamba wenzetu hawa wanaturuhusu tukae nao katika meza kwa ajili ya mazungumzo ya kibiashara, namna gani tutafanya mashirikiano nao. Kiukweli wengi tumekuwa tuna mazingira ambayo sisi wenyewe kwanza tunakuwa ni kama hatujiamini kwa kile tulichonacho. Lakini mimi naamini ukiangalia katika rubaa za biashara, Marekani inauza zaidi nchini Tanzania kuliko sisi ambavyo tunauza kwao. Takwimu ziko wazi. Sasa ni lazima hali kama hiyo ibadilike pale ambapo tunapata fursa ya majadiliano ya kibiashara baina ya Tanzania na Marekani. Manake kwamba hata wale watu wa kawaida, hao wanawake wanaofikiria kuwezeshwa, kile ambacho wanawezeshwa lazima wawe sasa na fikra pana ya kufikiri mbele zaidi kwamba msaada tutakaopata katika kujikwamua ama kutengeneza mazingira ya kujikwamua kutokana na changamoto zetu, kutengeneza mazingira ya kuingia katika biashara, basi ni lazima tuangalie mbali zaidi. Zisiwe ni biashara tu kwamba tunawasaidia wakina mama ili wawe wachuuzi wa vitumbua, wachuuzi wa nyanya, wachuuzi wa samaki, wa kukaanga. Hapana, ifikie hatua watu wawe wanawaza mambo makubwa zaidi ya hayo, kwa sababu hata kama tutakuwa tuna wanawake tunaosema tunawawezesha, lakini ambao fikra na mitazamo yao inaishia katika uchuuzi wa nyanya na samaki, maanake hata zile fursa ambazo za majukwaa kama hayo ya kibiashara ya mashirikiano tunakuwa tunazipoteza kwa sababu hatuwezi kuwafanya waweze kwenda kwenye yale majukwaa. Kwa hiyo ni lazima hata na wao wajijenge kifikra, watu wa chini kabisa, kwamba fursa tayari zinafunguliwa na ni jitihada za viongozi wa juu. Lakini sasa sisi watu wa chini tunazitumiaje hizi fursa na fedha zitakuja? Kwa hiyo mkitengeneza kikundi, mkawezeshwa, mkafanyiwa ile wanasema ni capacity building, mkajengewa uwezo wa kuweza kutengeneza miradi, kuandika maandiko na nini, basi muweze kujua pia kwa kuwa dirisha la mashirikiano na wenzetu limefunguliwa, basi mnaweza mkalitumia lile kuweza kuwa na maandiko ya miradi ambayo yale maandiko yale yanaweza yakaenda kwa wenzenu wale, na mkaona ni katika maeneo gani ambayo mnaweza mkasaidiana katika uwanja mpana zaidi, tofauti na ule ambao mara nyingi huwa sisi tunakimbilia kuufikiria. Kwa hiyo ninaamini watu wa chini kabisa wanapaswa kuamka na kuzitumia vizuri fursa ambazo zinatokana na ziara kama hizi. Wasiyachukulie haya ni mambo tu ya viongozi peke yao. Ukiyaacha kwa viongozi peke yao, maana yake ndio kesho kesho kutwa tunajikuta huwa yanaishia huko huko na hakuna manufaa ambayo yanapatikana kwa wananchi wa chini, na hata kupelekea sasa mwisho wa siku tunatazamwa sasa kama ni watu ambao huwa hata kama tunasaidiwa hatusaidiki. Kwa hiyo lazima tubadilishe hii hali, tuwe ni watu ambao tunaweza sio tu kusaidiwa, lakini tuwe ni watu ambao, kwa sababu na sisi tunasaidiwa bure, ni kwamba tuna kitu ambacho kinawafanya hao wanaotusaidia waweze kuja. Kwa hiyo ni lazima tuzitumie fursa tulizonazo sisi dhidi ya fursa tunazozipata kwa wenzetu, ili pande zote mbili ziweze kunufaika. Na hiyo ndio maana hasa halisi ya mashirikiano ya kidiplomasia baina ya nchi moja na nyingine, ni lazima yawe na mazao chanya kwa pande zote mbili.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu.